Oya niaje niaje, welcome back to PERMIAN TV. Like, subscribe, comment and share. Na leo topic ni onlymoh, MK64 na Toxic Lyrikali. Ya majuzi Toxic aliingia hapo live kwa IG, akasema that ako almost kudrop another project, then after that project atadrop an EP. Ya most of you mlimkujia vile mlicheki amedrop a routine album, but hiyo haikuwa album, ilikuwa a compilation. Ya nategea kuona vile Toxic anaweza beba a project. Ya wacha tuone hiyo EP itakuwaje. Ya na by that kuna hii interview ya Toxic na ngoja idrop kwa Extraordinary Podcast. I think iko na Bonke West, but anyway kuna hii clip nilicheki ya Toxic aliulizwa mbona alienda State House, akasema that manager wa Buruklyn Boyz aliwacall akawaambia wafike meeting State House, but kufika akapata ni performance. Ya hebu tucheki hii clip.
Kuna time nilikucheki uliitwa State House hapo hivyo kiasi.
Kweli.
Unaona? Kuna design watu walichukulia wakaanza kukuletea issue nini, niliona tu kwa mtandao.
Mbaya.
Unaweza explain ni nini ambaye ilikupeleka huko na zile vitu ambaye, kwa sababu watu hawajui.
Mimi sikuwa nataka kwenda State House. Hiyo naye manager nawekeanga lawama siku zumbu. Mi State House nilikuwa nimekuara tangu ya asubuhi. Hata si asubuhi, sijui ni wiki ama. Manager alidungiwa na manager wa Buruklyn Boyz. Akamwambia tuko na shughuli State House. Na wase wanawadai. Na wameuliza msanii anaweza tu reach ni sisi tu tunaweza wafikia. Wakadungia manager nini nini, manager kasuku. Manager kasuku akaingia box.
Sasa yeye anaangalia hela, usisahau.
Nakubalika. Sasa manager kitu alinishikia, niliambiwa naenda meeting.
Oh.
Unaona? Niliambiwa naenda meeting. As I said, I'm a lazy guy. Nikarauka kitu sijui saa 4 hapo sijui saa 3.
Hiyo ndo kurauka hiyo.
Na hiyo ndo masaa nafaa kuwa huko ndani. Hey, kabidi nimeraushwa na haraka lakini nateta njia yote bana. Mimi sitaki kwenda huku bana. Mwacha tu nikaeria leo tu nivute tu matire bana. Sema ai wapi? Nisa twende tu gote tu gote oredho urudie.
Rudi
Rudi area. Sema tu ni sawa kama mbaya mbaya. Nafikanga hivi kwanza nimekaziwa, Mr President. Yaani unaingia senye president anaongea. Kaa hapo nje kwanza. Nashindwa hizi State House labda huku bana. Ama niende kwetu.
State House wa hivyo. State House wa hivyo.
Naelewa.
President akianza kuongea, mnangoja amalize.
President bana, lakini si president mwingine Si president mwingine ankuja bana.
Juu
Ghetto president.
Ghetto president.
Ilifaa wanisa wote wapige performance and all that ndio president aongee. Lakini nilikuja senye Buruklyn Boyz wana perform naona. Nikasimamishwa. Kaambiwa, huwezi ingia juu after hii president anaongea. Wewe umechelewa, mambo imepangwa. Ai. Sema tu kawa mtu acha ni medi. Nimedi hapo dakika mbao. Tena umenikujia wakanitoa tena mbele ya mastaff wote. Tena naingizwa mlango ya nyuma. Nashindwa simu mlikuwa mmenikazia tena naingizwa mlango ya nyuma kaoredho. Sema lakini kawa mbenye inakamika.
Ikam.
Ai. Kaingizwa chuo kwanza kaambiwa yeye chai. Ambia before chai kuna kitu ya warasi kwanza. Mi chai haiwezi shuka bila appetite.
State House.
Ai, ingia chuo kwanza State House.
Wacha.
Ngoja, State House.
Ingia chuo State House. Mawa
Yeah, wacha tungoje the full episode, nita react to it ikitoka. Yeah, najua Toxic alisemanga two term, but aliapologize later. Yeah, alisemanga alikuwa naogopa ati atafichwa akisema one term. Yeah, anyway, to other stories, onlymoh na MK64 wako na a new song inaitwa Real Life. Ni ngoma ya msee fulani anaitwa Desian. Hiyo chorus ya MK ni noma. Unajua MK akidecide kuimba, huimba. Na pia ngoma yenyewe wanaongelea grind na vile imejipa nini nini. Ya pia onlymoh ana rap fiti hapo hivo. Nilidhani yeye ni msee wa kutrap tu, but ana rap. Ya hebu sikizeni the track inaitwa Real Life. Ya ni noma. Otherwise ni hayo tu kwa sasa manze. Like, subscribe, comment and share. Tupatane kwa the next video. We out.